Haya, ongezea hapo.
Alafu kukuongezea hapo Unajua hili swala sio swala rahisi tu kulidhani kwamba utakwenda mahakamani. Wala hili swala sio kwamba ni swala jepesi, kwamba ni swala la kugombania madaraka, kwa sababu maisha yote vyama si wana mgogoro wa power, wanataka madaraka kila mmoja yeye. Lakini kwa mfano mara hii angalia uchaguzi, majibu uliotupa umetupa majimbo 27 CUF, majimbo 27 CCM. Kwa maana hiyo, kwa katiba ya Zanzibar ukifanya serikali ina wizara 20, ina maana kila mmoja kwa katiba yetu atapata wizara 10. Mko 50-50, na kila chama kitapata makamu wa rais mmoja. Chama kimoja kitachukua urais.
Urais.
Kwa hivyo tatizo hapa huwezi ukadhani kwamba ni tatizo la kisheria, huwezi kudhani kwamba ni watu wanagombania power. Power mmegawana nusu kwa nusu. Hivi sasa tuna serikali ya umoja wa kitaifa ambayo power walikuwa wamegawana. Tatizo hili sio la kisheria tu, tatizo hili sio la Zanzibar tu. Tuutizame mgogoro ule katika upana wake. Kwa mfano mimi nitakupa mifano miwili kwa nini demokrasi Zanzibar itabaki vile vile. Mfano wa kwanza, suala la Zanzibar, uchaguzi wa rais wa Zanzibar. Rais wa Zanzibar anapopatikana kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii hapa kifungu 54, ni kwamba yeye moja kwa moja anaingia kwenye cabinet ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana hiyo, mfano kesho Mheshimiwa Magufuli akiapishwa na cabinet yake akiteua waziri mkuu na mawaziri wake, na kule kama angeapishwa Maalim Seif, ina maana wakianza kikao cha kwanza Maalim Seif ni mjumbe moja kwa moja anaingia kwenye cabinet ile. Je, kwa utamaduni wetu wa kisiasa tunaweza kuaccommodate jambo kama hilo, kuliruhusu?
Wanamtaka
Pili, hiyo peke yake, na sisemi kama kwa kuwa imeshinda CCM tu, hata ingeshinda Ukawa huku kule akashinda CCM Dr. Ali Mohamed Shein, Ukawa angekubali kwamba ndani ya kabineti yao, ndani ya baraza lao la mawaziri, siri zote ziko pale, na utamaduni wetu wa kisiasa unaojua ni kuficha ficha, watakubali aingie CCM mule? Na mara hii wameshinda CCM huku, watakubali aingie Maalim Seif kutoka upinzani? Yani wao itakuwa hawana tena siri. La pili, ndani ya muundo wetu wa muungano wa serikali mbili, yale mamlaka makubwa yako huku kwenye Jamhuri ya Muungano. Zanzibar imebakishiwa mambo yake tu, na kila jambo linakamatana huku. Leo huku akiamua, kule yuko rais mwingine si wa chama chake, yule hatokubali, atasema hilo haliwezekani. Mfano leo tunaambiwa tu huku Rais Jakaya Kikwete katangaza kesho ni holiday Tanzania nzima. Utumishi wa Zanzibar, wizara zao na nini, hauko chini ya Jamhuri ya Muungano, lakini wanafuata rais waliopo huyu wa CCM na yule CCM wanaenda, lugha zao zinaelewana. Leo aweko kule atasema hapana, hiyo ataanza kuweka vikwazo. Kwa hivyo mambo kama haya, ile structure yetu, muundo wetu wa utawala, uendeshaji, uchaguzi, muungano, hairuhusu Zanzibar demokrasi kuachiwa. Tusidhani ile ni swala la yule mwenyekiti tu, tusidhani kwamba lile ni swala unaweza kwenda mahakamani tu, tusidhani kwamba ni sheria tu, ni limejitanza kwa hali ya juu.
Nahitaji kupokea simu kwa ajili ya watazamaji na wasema kipindi hiki, lakini kabla sijafanya hivyo, naomba niulize swali moja hapa. Naomba mnisaidie tena kikatiba. Na nikisema katiba maana yake ndio sheria yenyewe hiyo.
Sheria mama wanasema.
Sheria mama. Mniambie hapo sasa, maana hizo sheria zote za uchaguzi na nini zinatokea pale. Mnisaidie. Uhalali wa uchaguzi wa Zanzibar kusimamishwa, wakati huo uchaguzi wa huku uonekane ni sawa kabisa, uendelee.
Okay.
Naomba nisaidie hapo. Iko vipi kikatiba?
Hicho ni kitu muhimu na nashukuru umeuliza swala hilo. Kwa sababu hapo ndio tunaweza, hakuwezi kuwa na ukweli mbili zinogongana. Ukweli uko moja tu. Huwezi kuwa na ukweli mbili zilizokuwa zinagongana. Alivyoeleza Awadh kuanzia mwanzo, tulipokwenda kupiga kura, sote tumepiga kura 5. Tumempigia kura rais wa Jamhuri ya Muungano, tumempigia kura rais wa Zanzibar, tumempigia kura mbunge wetu anakuja Dodoma, tumempigia kura mbunge wetu, mwakilishi wetu anakwenda Baraza la Wawakilishi Zanzibar, na tumempigia kura diwani. So hivyo kura ngapi? 5. Chumba hicho hicho. Kitabu kilotumika ni kitabu cha ZEC, Zanzibar Electoral Commission, na kadi zetu za ZEC. Sasa na muda huo huo, kwa sababu unapewa zile 5, unapiga pale pale, unaondoka. Sasa kama kura zimeharibika za Zanzibar kwa sababu wawakilishi wamegombana, sijui wawakilishi wengine hawajaenda, sijui manake hadithi zinabadilika kila sekundi, sijui Maalim Seif kabeba Kabeba ballot papers, whatever.
Ballot papers, karatasi za kura.
Mbona uchafu wote uliotokea kwenye hizo vyumba havijaathiri wala havija kuwa recognized na tume ya uchaguzi ya NEC? For me it doesn't make sense. Ukweli ni mmoja tu jamani. Kuna mtu anasema uongo. Huwezi kuwa na ukweli mbili. Either NEC are not telling the truth kwamba kulikuwa na uchafuzi Zanzibar ya uchaguzi, au ZEC Jecha is not telling the truth. Lakini huwezi kuwa na hadithi mbili zinogongana kiasi hicho.